Na sala zenu na rafiki wenu na adui wenu katika yote.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya nne ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Dominika hii tunaalikwa ndugu zangu kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu alipoyaona makundi ya watu, alipanda mlimani akaketi. Wanafunzi wake wakamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri walio wapole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Heri walio na huruma, maana watahurumiwa. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuwako kabla yenu. Ndugu zangu katika Kristo, Dominika hii Yesu Kristo anataka kutufundisha mambo mazuri, mambo yanayohusiana na maisha yetu hapa duniani. Kwanza kabisa tunaambiwa kwamba makundi ya watu yalimfuata, naye akapanda mlimani, na wanafunzi wake walipomwendea huko akawafundisha haya. Kumbe aliwafundisha haya wanafunzi wake na sio makundi ya wote, na sio makundi ya wote. Na aliwafundisha akiwa mlimani. Kwanza kabisa, dhana ya mlimani ina maana gani inapotumika kwenye Biblia? Yesu alipanda mlima ambao unaitwa Mlima Tabor, na huu mlima huko mpaka sasa kule Israeli. Na katika huo mlima kulikuwa kuna utulivu. Ilikuwa ni namna ya kujitenga na makorokoro yote ya dunia ya hapa chini, maana kwenye tambarare. Kwenye mlima kuna upweke zaidi na kuna utulivu fulani ambao huwezi kupata ukiwa hapa chini kwenye tambarare. Kwenye tambarare yanaendelea mambo mengi sana. Kuna watu wanaiba, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanafanya uzinzi, kuna watu wanadhulumiana, kuna watu wanauziana na kuna watu wananunua, kuna watu kuna kila aina ya jambo linalotendeka hapa kwenye tambarare. Kwenye tambarare. Yaani ni kama mjini kuna mlima fulani huko juu pale, hapa mjini kati kuna kila kitu, kuna vurugu zote, wasafiri wanaoenda wanaorudi, wale wanaouza tiketi, wale wanapiga kelele, yani wale wanaita nini, wapiga debe, kuna bodaboda, kuna nini. Hapa chini kuna kila aina ya fujo ambayo unaweza ukaifikiri katika utambarare, katika maisha ya kawaida hapa chini. Kule juu kuna upweke fulani ambapo kuna utulivu, ambapo mtu akitaka kuongea na Mungu au akitaka kufundisha watu jambo la muhimu, alikuwa anabidi aende sehemu kama hiyo. Na Yesu akiwa huko mlimani anawafundisha wanafunzi wake mambo haya muhimu, mambo ya heri, mambo ya heri. Kwa sisi katika dunia yetu sasa hivi tungesema labda tuendage mlimani, kwenye utulivu mlimani, au kwa ajili ya kwenda kufundishana mambo mazuri na kadhalika. Lakini zamani wazee wetu nafikiri walikuwa wanafanya hivyo pia, Wale walikuwa wanaenda jando walikuwa wanatengwa, wanaenda sehemu labda msituni au mlimani wapi kule, wanakaa peke yao kule kwenye upweke, na kule ndo wanafundishana mambo mazuri na mazito yanayohusiana jamii yao, yanayohusiana pia na masuala mazima ya utu, hasa kuishi utu uzima. Yaani pale mtu anapokuwa ameshakomaa na ameshaingia kwenye urika wa utu uzima na angekuwa anategemewa zaidi na jamii na familia na kadhalika. Kwa hiyo anaenda kufundishiwa nje ya kijiji au nje ya mtaa au nje ya makazi ya watu, nje pale kwenye ambao ni tambarare ambapo kuna kila kitu, ndio huko walikuwa wanaenda kufundishwa mambo muhimu. Kwa hiyo Yesu anajitenga, anaenda kwenye huu mlima ambao basi nimesema kwa dunia yetu ya sasa hivi tungeweza kuchukulia labda kama kanisani. Kanisani ni kama sehemu ambayo ni mlimani, imejitenga, ina utulivu wake, na watu wanaenda kule kwa ajili zaidi ya kuongea na Mungu wao, maki kusali, na pia wanaenda kule kwa ajili ya mafundisho. Unakuta mafundisho ya komunyo ya kwanza, mafundisho sijui ya kipaimara, wengine wanaenda kufanya kule mafundisho ya ndoa, wengine wanaenda kule kwa ajili ya kufundishwa neno la Mungu na kadhalika, kwa sababu ni sehemu iliyojitenga na tambarare na maisha ya kawaida ili kuweza kufundisha mambo muhimu. Sasa Yesu anawafundisha wanafunzi wake mambo haya muhimu, mambo ya heri, ambayo tunajua sisi kama binadamu katika maisha yetu tumezoea kutumia sana hili neno heri. Kwa hiyo ukiona mtu labda ana pesa, unaweza kusema heri ana pesa, heri yeye ana pesa, kwa sababu pesa inamruhusu kufanya ambayo anataka kufanya. Anataka kujenga anajenga, akitaka kwenda sijui Dubai anaenda, akitaka kwenda China anaenda, akitaka kwenda kununua kitu chochote anachotaka anaweza kununua na kadhalika. Mwingine anaweza kumwona mwingine ana afya njema, anasema heri mwenye afya njema, kwa sababu ukiwa na afya njema unakuwa ni mtu ambaye unaweza kuchapa kazi bila shida, unaweza ukapambana. Ukiwa na afya njema huteseki kama wanavyo ambaye anayeugua na kadhalika. Kuna heri nyingi ambazo tunapeana, au heri mwenye akili, kwa sababu darasani akiingia darasani anafaulu vizuri mitihani yake, hateseki na kadhalika. Au sijui heri ambaye ana kipaji cha kucheza mpira, kwa sababu akiingia uwanjani anawapa furaha mashabiki wake na kadhalika, no? Sasa Yesu anafundisha wanafunzi wake hizi heri ambazo ni nyingi. Cha kwanza kabisa ningesema sisi kama Wakristo kila mmoja walau inabidi ujitambulishe kwenye heri moja wapo. Huwezi kuishi hapa duniani usiwe walau na heri moja. Yaani ukikosa heri ya umaskini wa roho, basi uwe na heri ya huzuni, kwa sababu utapewa faraja. Ukikosa hiyo, uwe basi na ile heri ya upole, baba ni mtu mpole ambaye utarithi nchi. Ukikosa hiyo, labda uwe ni heri ya ule mtu mwenye njaa na kiu ya haki. Ukikosa hiyo, basi walau uwe na heri ya mtu mwenye huruma, heri ya wenye huruma. Au hata hiyo ukishindwa, basi uwe na moja wapo, labda heri ya wale wenye kuleta amani, maana heri ya wapatanishi, ambao una uwezo wa kupatanisha. Heri kwako wewe ambao una uwezo kupatanisha, no? Ukikosa hata hiyo kabisa kabisa, ukikosa hiyo, usikose hii ya heri ambaye anateswa kwa sababu anafanya yale yanayompendeza Mungu. Hii ambayo ningependa hata kupigilia mstari leo, kwa sababu ile ya umaskini wa roho tushaongea Jumapili ya 4 ya mwaka A ya miaka hiyo. Kwa hiyo mtu akitaka ni kwenda tu kwenye YouTube na ataipata. Hii ya leo ningependa kuongelea zaidi heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya watakavyo Mungu, maana mfalme wa mbinguni ni wao. Watu wanatesekaje wanapofanya anayotaka Mungu? Mungu kwanza kabisa anataka umpende jirani yako kama unavyompenda yeye. Yaani unavyomsema unampenda Mungu ndivyo unapaswa kumpenda jirani yako. Au tuseme umpende jirani yako kama Yesu alivyotupenda sisi. Yaani ile swala la kujitolea kabisa. Katika maisha yetu ya kila siku tuna watu wa namna hii ambao wanapenda watu ambao wamewazunguka na wanajitolea kwa ajili yao. Na wanapokuwa wanajitolea kwa ajili yao, sio kwamba wanapendwa na wengine. Wengine kwa sababu ya wivu na kadhalika wanaanza kuwasema vibaya, wanaanza kuwasengenya, na pengine pia hata unakuta ni watu ndugu wa kuzaliwa, wanaweza kusema fulani anasaidia fulani na fulani anasaidia fulani, sisi hatuoni na kadhalika. Unakuta mtu huyu anaumia na kuteseka kwa sababu tu anafanya lile ambalo analitaka Mungu, kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye anampenda kwa kweli ampende na jirani yake bila kuwa na visababu. Sasa ukimpenda ndugu yako wa damu, kuna sababu, kwa sababu ndugu yako wa damu. Ukisaidia tu ndugu zako wa damu, ni kwa sababu ndugu zako wa damu. Ukisaidia tu marafiki zako, sababu kuna kwa sababu ni marafiki zako ndio maana unawasaidia. Lakini ukisaidia watu wa nje ambao kabisa hawana uhusiano na familia yenu, hawana uhusiano na na urafiki wa marafiki zako na kadhalika. Huu unaitwa upendo wa kweli, na unaweza ukateseka kwa sababu watu watakusema vibaya. Unakuta mtu anaacha familia yake, anatenda wema kwa mtu ambaye sio familia yake, na atasengenywa, atasema vibaya na kadhalika, lakini Mungu anataka hilo, uwezo wa kuweza kuwapa hata watoto wa nje kile chakula ambacho ni cha watoto nyumbani kwako. Mnakumbuka wakati yule mama alienda kuomba Yesu amponye mtoto, Yesu akamwambia huwezi kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Na yule mtoto akasema hata mbwa, yule mama akasema hata mbwa wanakula makombo yanayodondoka kwenye meza ya mabwana zao. Kwa hiyo nakusema kwamba mwenye uwezo wa kufanya hilo kama Yesu ambapo alitufundisha akateseka kwa sababu hiyo, basi ana heri. Pia unaweza kuwa na heri pale unapokuwa na upendo ambao ni unavuka mipaka, kwamba upendo ambao una uwezo wa kusamehe kila kitu. Mfano ukaweza kusamehe wadeni wako, ukasamehe labda watu waliokudhulumu, ungepaswa kuwafunga mahakamani, kuwafunga huko jela, kuwapeleka mahakamani wakafungwe na kadhalika mpaka walipe senti ya mwisho, lakini unawasamehe, unawachukulia poa, unasema Mungu atanilipa tu kwa njia nyingine. Na utachekwa na jamii, utachekwa na watu waliokuzunguka, utateseka kwa sababu ya upendo wako kuweza kusamehe hata jambo ambalo pengine usingepaswa kusamehe. Kuna upendo wa kupitiliza, unampenda mke wako hata kama mke wako hakuheshimu, hata kama mke wako hakujali, au unampenda mume wako hata kama mume wako hakuheshimu, mume wako hakujali, lakini unampenda alivyo na unajiweka kwake kwa sababu unajua huyu ni mwenzi wako wa kufa na kuzikana. Huo ni upendo uliopitiliza, ni upendo ambao unakufanya ufanye yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, kwamba unampokea mwenzako kama alivyo bila kumhukumu, bila kutaka sijui awe kama unavyotaka na kadhalika. Unampokea kama alivyo na unatembea naye hivyo hivyo, kama unachukulia kama msalaba wako, no? Wale wamama ambao wanawakubali watoto wao hata watukutu kiasi gani, wanawapambania hata kutoa kila kitu ili mtoto aweze kubadilika, aweze kuwa mtu. Huo ni upendo ule ambao kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, ya kujitoa mpaka senti ya mwisho, ili ule mradi ambao Mungu ameukabidhi uweze kuwa na mafanikio. Utachekwa, utatukanwa, labda utaonekana wa ovyo, watakuona hufai kwenye jamii, wataona kwamba umepoteza dira na kadhalika, lakini unafanya yanayompendeza Mungu. Endapo utachukiwa kwa sababu hiyo, basi heri kwako. Wale ambao wanatoa sehemu ya maisha yao kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasiojiweza, hasa kwa mfano wale ambao ni mayatima au wajane na kadhalika, wakifanya hivyo wakasemwa vibaya, wakachukiwa na wengine, heri kwenu, heri kwenu. Mungu anataka uwe mwaminifu pale ulipo, upo kazini, wapi na kadhalika. Sasa ukifanya hilo la kuwa mwaminifu kazini na popote, unafanya kwa juu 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 chini, mambo yaweze kufanikiwa, mradi wenu uweze kwenda mbele, hata bosi wako asipokupenda, lakini unasimamia ukweli, unasimamia misingi ya kazi na kadhalika. Labda utachukiwa, labda watakuona hufai, labda watakuona kwamba wewe ni unajipendekeza sana, unaambiwa heri kwako kwa sababu unafanya yanayompendeza Mungu, yaani ya kusimamia kweli na haki, hata kazini, na huogopi hata kupoteza nafasi yako ya kazi. Kuna mambo kem kem ambayo yanaingia katika duara zima la upendo wa dhati kwa Mungu kupitia kwa jirani. Hayo endapo tunayafanya na tukateseka kwa sababu ya kuyafanya, basi tunaambiwa heri kwetu, kwa sababu mtu ambaye anafanya hivyo, anafanya yale ambayo anampendeza Mungu, anastahili thawabu, anastahili thawabu kutoka kwa Mungu, no? Ufalme wa mbingu unakuwa wao, sio hao, sio kule tu ule ujao, sio ufalme wa mbingu ule ujao tu, lakini hata wa sasa hapa duniani. Ukiweza kuyafanya hayo, tayari Mungu anakuwa anayatawala maisha yako, anakuwa katika maisha yako, anakuwezesha katika mambo yako. Heri ya mwisho ni ile ambayo anasema heri yenu ninyi wakiwatukana, wakiwadhulumu, wakiwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Kwa hiyo inalingana kabisa na hiyo ambayo tumeisikiliza. Katika kufanya haya yote ambayo yanampendeza Kristo, yanampendeza Mungu, ukatukanwa, ukasemwa vibaya na kadhalika, heri kwako, wala usihuzunike, wala usijisikie vibaya, kwa sababu unapata heri kwa kutoka kwa Mungu Baba, kwa sababu tu ya kumpigania, kwa sababu tu ya kupigania yale ambayo yeye ameyaagiza. Usirudi nyuma, songa mbele katika kuyafanya hayo, hata kama watu hawa appreciate, watu ambao hawayaoni kama ni mema, watu hawashukuru kwa hayo ambayo unafanya. Kwa mfano tu, mtu anaweza kawa anajitolea parokiani kufanya hili na lile na lile, kusaidia parokiani, anaenda kumsaidia baba paroko, anamsaidia sister, anamsaidia nani pale, na watu wanaanza kumsema vibaya, anajipendekeza huko parokiani, anafanya hivyo, sijui anafanya nini.
Naambiwa heri kwako wakikusema vibaya kwa sababu yangu, kwa sababu wewe unavyoenda kanisani kujitolea, uendi kwa sababu ya padri au uende kwa sababu ya sister, unaenda kwa sababu ya Kristo, kwa sababu unamtaka kumtumikia Mungu mwenyewe, ndio maana unaenda. Kwa hiyo heri kwako wakikusema vibaya kwa sababu ya utumishi wako uliotukuka katika kanisa la Mungu, kwa sababu ya utumishi wako uliotukuka kwa watu wake na kadhalika. Basi katika heri hizo nimesema walau jitahidi uwe na heri walau moja, usije kukosekana walau na heri moja unapoishi hapa duniani. Je, ni heri ipi inakuhusu wewe? Ni heri ipi ambayo umekuwa ukiishi unaona kwamba inaendana na maisha yako na mradi wako wa maisha? Tafakari, na ukishaijua basi itunze vizuri, kwa sababu ni vizuri kuishi hapa duniani kama mwenye heri. Ukiwa mtu mwenye heri. Na kuwa mwenye heri maana ni mtu ambaye anashinda nafsi yake, anashinda umimi, na kukumbatia zaidi usisi na kukumbatia zaidi kama nilivyosema upendo, huruma ya Mungu na kadhalika, yale yote ambayo yanahusiana na Mungu. Mtu ambaye anamkumbatia Mungu anaondoka katika umimi, anajaribu kuishi katika usisi, maanake mimi sio kitu bila wengine, na hivyo kama nimeumbwa na kuletwa hapa duniani kwa sababu ya wengine, waweze kupata uweni ya maisha, waweze kufanikiwa katika yale wayafanyayo, na pia waweze kupata furaha ya kweli wanapoishi hapa duniani kama mahujaji, na mwisho kumrudia Mwenyezi Mungu. Nawatakia Dominika njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.